Habari ndugu mtazamaji wa Tambua School, karibu katika elimu na tatuzi, na leo tunakuletea elimu kuhusu umuhimu wa mbegu za maboga katika mwili wa binadamu. Maboga ni mmea unaoota kwa kutambaa chini, na mmea huo una sehemu kuu tatu ambazo sehemu hizo zina umuhimu sana katika mwili wa binadamu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya mizizi ambayo huwa inatumika kama dawa. Sehemu ya pili ni sehemu ya majani yake ambayo huwa tunaita majani ya maboga. Hayo yanatumika kwa ajili ya kutengenezea mboga ambayo tunaitumia kwenye vyakula. Sehemu ya tatu ni boga. Na katika boga huwa boga linachemshwa alafu linaliwa kama kitafunwa. Na ndani ya boga sasa kuna mbegu zake. Na hizo mbegu ndo tunaenda kuzizungumzia siku ya leo. Na katika hizo mbegu zinaweza zikatumika katika njia mbili tofauti au zaidi. Unaweza ukazikausha, ukazisaga pamoja na nafaka nyingine zikatengeneza ujilishe. Namna nyingine ya pili, unaweza ukazikaanga na ukazitafuna kama unavyotafuna karanga. Kwa maana hiyo, mbegu za maboga ni muhimu sana. Sasa tuanze kwa pamoja kwa kusema kwamba kwa nini mbegu za maboga zinahitajika sana katika mwili wa binadamu? Zinahitajika sana mbegu za maboga kwa sababu ndani ya mbegu za maboga kuna madini joto ya aina nyingi mno. Ila leo tunagusia dini moja tu ambayo ni madini ya zinki. Kumbe ukitumia mbegu za maboga unapata madini ya zinki. Sasa madini ya zinki hayo yana faida gani katika mwili wa binadamu? Madini ya zinki yana faida nyingi mno, ila tunagusia leo mbili tu, faida mbili. Faida mojawapo ni katika mfumo wa uzazi, na faida ya pili ni katika mfumo wa unyonyeshaji. Nikizungumzia kwenye suala la mfumo wa uzazi ni kwamba madini joto aina ya zinki yanayopatikana katika mbegu za maboga yanasaidia sana katika mwili wa mwanaume kwenda kuzalisha homoni ya kiume ambayo inaitwa testosterone, homoni ya kiume. Katika mwili wa mwanamke yanasaidia sana kwenda kutengeneza homoni ya kike inayoitwa estrogen. Na homoni hizi mbili ndizo zinazohusika sana katika mfumo mzima wa uzazi wa mwanaume na mwanamke. Sasa homoni hiyo ikizalishwa inaenda kusaidia nini? Homoni hiyo ikizalishwa inaenda kusaidia kutengeneza mbegu ya kiume kuwa imara zaidi na kuweza kustahimili mazingira ya ndani ya mwili wa mwanaume mwenyewe na ndani ya mwili wa mwanamke. Tukumbuke mbegu ya kiume inatakiwa isafiri kutoka kwa mwili wa mwanaume kuingia kwa mwili wa mwanamke. Mazingira yale mawili ni tofauti. Sasa madini haya ya zinki yanaiboresha ile mbegu, inakuwa na uimara thabiti wa kuweza kuhimili hali yoyote ya utofauti ndani ya mwili wa mwanamke. Pia ukuta wa kende kule ambako mbegu zinazalishwa zinaboreshwa na kuwa imara kwa kutumia madini ya zinki. Kwa madini ya zinki sio tu kutengeneza homoni, bali pia kuimarisha ukuta unaohusika katika uzalishaji wa hizo mbegu. Kwa hiyo mwanaume akitumia hizi mbegu za maboga anapata madini ya zinki ya kwenda kuimarisha mfumo wake wa uzazi na kuwa imara zaidi. Kwa hiyo tunapoona wanaume wanatumia hizi mbegu tusishangae, ni kwamba kufanya mwili uwe imara zaidi. Hali kadhalika kwa mwanamke inasaidia kuweka mfumo wa homoni vizuri, na inaweza kumsaidia hata mfumo wake wa mzunguko wake kukaa vizuri, kwa sababu itasababisha uzalishwaji wa mbegu zake za kike zizalishwe imara na kuwa stahimilivu na kuendelea katika hali nzuri. Tukija kwenye faida ya pili, tumesema ni swala la unyonyeshaji. Mbegu za maboga mwanamke akizitumia anapata madini zinki, ambao madini hayo yanaenda kumsaidia katika utengenezaji wa homoni inayohusika na uzalishaji wa maziwa. Homoni inaitwa prolactin hormone. Homoni hii inapozalishwa kwa wingi, kama mama mjamzito ananyonyesha afu alikuwa hapati maziwa, akatumia madini haya ya zinki kwa kutoka kwenye maboga, itamsaidia kupata maziwa mengi na maziwa yenye virutubisho vizuri. Kwa hiyo mama mjamzito akienda kujifungua, akishapata mtoto, anatakiwa atumie sana mbegu za maboga au atumie maboga katika mlo wake. Kwa anavyotumia anapata madini ya zinki. Akipata madini ya zinki yanaenda kusaidia kuzalisha maziwa ambayo atayatumia kwenda kumnyonyesha mwanaye. Hivyo wale ambao wanapungukiwa maziwa kuwanyonyesha watoto wasikimbilie maziwa ya dukani, wala wasikimbilie maziwa ya ng'ombe, wakimbilie virutubisho. Na kirutubisho cha kwanza kabisa ni mbegu za maboga, maboga au majani ya maboga. Atumie mara kwa mara kila siku, atajikuta anapata maziwa ya kutosha, na mengine anaweza akaa na kuwa ya ziada zaidi kwa yule mtoto. Kwa maana hiyo, ushauri ni watu wote tutumie mbegu za maboga, tutumie maboga, tutumie majani ya maboga kwa ajili ya kupata madini joto ambayo yatatusaidia katika mfumo wa uzazi na yatawasaidia pia wengine katika mfumo wa unyonyeshaji wa watoto. Virutubisho asilia vinapatikana kwenye vyakula asilia. Hii ni Tambua School, karibu kwa elimu na tatuzi. Mimi naitwa Mwalimu Hamisi Mushi. Karibu sana.